Watoto mpo? Sasa tatu Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mheshimiwa Mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika jimbo letu kuu la Mwanza, Padri Sendama, Mheshimiwa sana Baba Paroko Damian Doto, Waheshimiwa mapadri, Padri Kishepo na Padri Mkaluka, hey, miti ya Kongo ndio. Basi niko mbele yenu kuwaletea salamu za baba yetu Askofu Mkuu. Ameniambia anawapenda sana, tumshangilie. Alitamani sana, ilikuwa ni hamu ya moyo wake kwamba siku ya leo aje ale Krismasi pamoja nanyi, lakini kwa mapenzi ya Mungu ameshindwa. Ameshindwa kwa sababu kama Baba Paroko alivyotuambia, Baba Askofu hayupo hapa jimboni, wala hayupo hapa nchini, wala hayupo hapa Afrika, yupo Marekani. Yuko Marekani kwa sababu afya yake sio nzuri. Kumbe alienda kule kwa matibabu. Hata Krismasi hakuishangilia huku, hata mwaka mpya hakushangilia hupo, ni kwa sababu ya afya. Alikuwa na changamoto kama anasema ya kiafya, ila sasa hivi ile juzi alipewa operation, alifanyiwa upasuaji. Upasuaji huo ulienda vizuri. Na jana usiku wa kuamkia leo nimeongea naye, akaniambia anawapenda sana na anashukuru kwa sala zenu, na yeye anaendelea kuwaombea. Kwa hiyo naomba tumpe pongezi Mwenyezi Mungu aliyemwezesha kuponywa ugonjwa huo. Yaani unajua ni ajabu kidogo. Alipewa operation juzi na operation yake ilichukua masaa 7. Lakini jana aliweza kuongea na kutembea. Ilikuwa ni operation kubwa sana. Alikuwa na matatizo ya shingo na pengine yalisababishwa na nyinyi aliwapatia kipaimara na kila wakati anainama hivi kwa ajili ya kuhangaikia nyinyi, ili muweze kumjua Mungu. Unaona? Kumbe anawaombea sana sana. Zawadi mtakayompatia watoto wazuri, si mlikuwa na Krismasi hapa, sio? Umepata semina nzuri? Semina ilikuwa inasema neema na baraka za kuzaliwa Kristo katikati yetu, si ndivyo hivyo? Hebu niambie umepata neema gani? Tumsifu Yesu Kristo. Umepata neema gani? Ya kuimba vizuri? Hamwijui neema mliopata? Kumbe hata mafundisho hamkuyaelewa, si ndivyo hivyo? Nani ameelewa atuambie hapo. Kumbe umekuja kula wali tu, sio?
Tumsifu Yesu Kristo. Yuko wapi? Hebu njoo tuambie wewe. Mtoto mzuri huyu. Simama mbele ya wenzako kwambie.
Semina tuliyofundishwa na Yesu hivi, tupendane.
Rudia tena, hujasikia.
Tupendane.
Amewaambia mfanye nini? Mnapendana namna gani? Kuwa halafu mkisha kuwa marafiki mnasaidiana, eh? Ah, vizuri, tujipongeze basi kama mnafanya hivyo, tujipongeze. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ameniambia kati ya mambo ambayo ameniambia niyasisitize tena ni yale ambayo aliyaweka katika ujumbe wake wa Krismasi. Katika ujumbe wa Krismasi alituomba sisi walezi tujitahidi kuwalea watoto katika malezi mazuri. Dunia ya leo tusipoangalia watoto wanalelewa na malimwengu, wanafundishwa na malimwengu, hawajui tena Mungu, bali malimwengu yanawatawala. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wazuri, baba akiongea wanasikiliza. Angalia tena kama pale wamelaliana tu, hamna. Basi watoto wazuri, naomba sasa niongee kwa ufupi. Naona mmechoka, mnahitaji kula, mnahitaji tena kwenda mkawai kesho wapi? Wangapi wana hamu ya kwenda shule? Wangapi hawana hamu ya kwenda shule? Tumsifu Yesu Kristo. Basi faida mojawapo ya kuzaliwa Kristo katika maisha yetu ni kwamba sisi tumekuwa watoto wa nani? Hebu turudie, tumekuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Halafu Yesu amekuwa ni nani? Ni mtoto mwenzetu, si ndivyo hivyo? Amekuwa mtoto. Yesu alizaliwa na nani? Alizaliwa na bikira nani? Kumbe Maria ni mama na pia ni mama wa wote, sawa? Ngoja niwaambie sasa sifa ya Maria alivyo mama wa wote. Siku moja, tumsifu Yesu Kristo. Mnaujua Baba Mtakatifu ni nani? Sio jina, ni cheo kile. Baba Mtakatifu ni nani? Ni cheo ambaye ni kiongozi wa kanisa zima la ulimwengu, si ndivyo hivyo? Wa kanisa zima la mwaka 1990 Baba Mtakatifu Yohane Paulo alifika Kawekamo. Alifika wapi? Sasa tunaambiwa hivi, yule baba alipokuwa mdogo kama sisi, mnanisikiliza eh? Alipokuwa mdogo kama ninyi, si ndivyo hivyo? Alifiwa na nani? Na mama yake. Siku moja aliporudi kutoka shuleni akakuta baba yake anasikitika, analia. Alipomuuliza akamuuliza, baba, mbona unasikitika? Yeye baba akamwambia, kwa sababu mama yako amefariki.
Mama yako amekufa. Ni wangapi humu wamefiwa na wazazi wao kama mama au baba? Ni wangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ni wangapi ni watoto yatima wamefiwa na wazazi? Tumsifu Yesu Kristo. Basi huyo Yohane Paulo wa pili baadaye aliondoka akaenda kanisani. Alipofika kanisani akaenda kwenye sanamu ya nani? Ya Bikira Maria. Akamwambia, mama, mama yangu amefariki. Lakini pamoja na kwamba amefariki, tangu leo wewe ni mama yangu. Turudie tena hilo. Akamwambia, tangu leo wewe ni nani? Mama yangu. Tumwambie na Bikira Maria na sisi, tangu leo wewe ni nani? Mama yetu. Ni mama yetu. Kwa hiyo kila matatizo, kila shida zozote zile, tutakuwa tunakueleza wewe. Nakuwa tunamweleza nani? Mtakuwa mnamweleza nani? Nani mtakuwa mnamweleza? Semeni Bikira Maria. Wangapi wapo tayari kuwa wanamweleza Bikira Maria? Kwa njia gani? Sala gani zaidi? Salamu Maria na Rozari Takatifu. Tuwe tunamwambia mama matatizo yetu kwa njia ya sala, kwa njia ya rozari. Ndio maana walezi wetu na mapadi walioko hapa na askofu wetu anahangaika, lakini sio kuhangaika tu, anawashughulikia. Amewaleta hapa, amewaleta hapa ili tuendelee kumlilia nani? Kumlilia nani? Kumlilia Mungu na nani? Na mama yetu, kumweleza shida zetu. Tena tumefanya sherehe, tumefundishwa mambo mengi. Maria alipomzaa mtoto Yesu, Herode alitaka kumuua, akamtorosha. Alipomtorosha, wale watoto wengine wote wa miaka miwili kurudi chini wakauawa, kwa sababu alihofia kwamba Yesu atakuja kutawala maisha, atakuja kutawala maisha yake, atakuja kumnyang'anya mamlaka yake. Unaona? Ndiyo maana ndiyo chimbuko la sherehe ya utoto takatifu. Krismasi ya nini? Ya watu. Tunakumbuka wale watoto mashahidi waliokufa kwa sababu ya hofu ya nani? Ya Herode. Ataka kuona kwamba Herode anakuja kunyang'anywa madaraka yake. Kwa hiyo leo paroko wetu alituambia pale mwanzoni, tunawaombea hao watoto, na hao watoto wapo wengine ambao wako kwenye mazingira magumu. Ninawashukuru sana kwa zawadi, kwa zawadi ambazo mmezitoa kwa ajili ya hao watoto. Wanatufundisha kuwajali watu walio kwenye nini? Kwenye shida, kwenye mahangaiko. Tuwakumbuke hao. Lakini kikubwa zaidi, tunachukua ile tabia ya mtoto Yesu. Mtoto Yesu alilelewa katika mazingira mazuri ambayo na sisi tunapewa, akakuwa kwa heshima, akakuwa kwa busara, akampendeza Mungu. Kwa hiyo mhubiri wetu alituambia kwamba alikuwa na heshima, si ndivyo hivyo? Alikuwa na nini? Heshima. Na adabu, sio? Kwa sababu alirithishwa mila nzuri na wazazi wake. Kwa hiyo tupende dini, sawa? Tupende nini? Dini. Tupende nini? Dini. Wangapi mashuleni mnaenda kwenye kipindi cha dini? Mnaenda kwenye kipindi cha dini, eh? Hongera. Tujipongeze kwa hilo.
Wangapi hawajapata komunio? Wangapi hawajapata kipaimara? Naona mpo wingi. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi, sasa narudi kwa wazazi. Mmeona namba, kuna wengine hawajapata komunio eh? Hawajapata na kipaimara eh? Mkicheza bila kuwa na mafundisho ya watoto hawa mpaka watafika kuolewa. Unaona, tumsifu Yesu Kristo. Juzi niliambiwa na katibu kwamba kuna binti anataka kwenda kwenye utawa lakini hajapata kipaimara. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona, lakini sio huyo tu, kuna mwingine pia anataka kwenda seminari hajapata kipaimara. Tumsifu Yesu Kristo. Wananiomba mimi niwapatie kipaimara. Sasa unaona ni hatari iliyopo. Hawa sijui kama hiyo sakramenti zitafanya kazi, kwa sababu hawajui. Wana tamaa ya kuwa padri, wana tamaa ya kuwa watawa, lakini hawana msingi wa mafundisho. Na ndilo kosa ambalo sasa hivi, kosa ambalo pengine unaweza mtu akafika hata kwenye utawa hata kwenye padri, hajui hata dini yake inamwambia nini. Yeye ana tamaa tu ya cheo. Lakini hata hivyo ni tatizo lingine ambalo sasa hivi lipo. Elimu ya dini hatuipatii kipaumbele. Hao watoto wakitoka hapa, si mnasema wanaenda shuleni, hawapati tena mafundisho. Kuna mnyama mmoja anaitwa tuition, sio? Tumsifu Yesu Kristo. Mnamjua huyo mnyama anaitwa nani? Anawafanya mfanyeje? Muelewe mambo tu ya kidunia. Anawafanya muelewe vizuri sana mambo ya kidunia, lakini mnamsahau nani? Mungu. Mnamsahau nani? Mungu. Hii ni hatari sana kwa walezi wetu. Na wengine hata wamo viongozi, ikifika mafundisho ya komunio au ya kipaimara au ya ubatizo, mzazi anakuja kwa padri anasemaje? Yaani mtoto wangu hana nafasi. Hana nafasi. Anataka abatizwe bila kujua katekisimu, hajui kitu chochote. Matokeo yake tunakuwa na watu waliobatizwa kwa majina, hawana hofu ya Mungu, na pengine hata walezi. Tunaletewa watoto ambao hawajapata mafundisho sahihi ya kanisa, kwa sababu wazazi wao pengine wana hali nzuri ya maisha, wanajitoa pengine kanisani au wanafanya nini, basi anakuja na kuambia padri, samahani. Kwanza anaanza kukuletea zawadi, alafu baadaye anakuambia yani mtoto wangu huyu hana nafasi siku hizi ya kwenda kwa mafundisho. Halafu anasema naomba mbatize, naomba mpatie komunio, naomba mpatie kipaimara, halafu atajifunza baadaye. Akishapata hayo arudi tena. Sasa matokeo yake hawa wanakuwa hawana hofu ya Mungu. Tunakuwa tena hatuna Wakristo, tunakuwa na idadi tu ya waumini, lakini hatuna idadi kamili, hatuna wale wakereketwa wa imani ambao wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo Baba Askofu ameniambia tunapokuwa na hao watoto tuwafundishe mafundisho sahihi ya Kikatoliki. Hawa ndio tunaowarithisha imani yetu. Ni vizuri wanakuja kushangilia, ni vizuri wanakuja kucheza, ni vizuri wanaonana na wenzao, lakini tusipokuwa makini tutakuwa tunawaandaa watoto tu wakuja kufanya sherehe tu. Baada ya kutoka hapa hakuna kitu chochote. Na kwa sababu makongamano haya yana maana, ndio sehemu tunaopata wakereketwa, tunapata shule kamili. Baba Askofu pia kupitia kwa mlezi wenu amenihimiza kwamba mwezi wa 6 Tangu tarehe 22 mpaka tarehe 26 kuna kongamano la utoto mtakatifu kule Kondoa. Kondoa mnapojua ni wapi? Iringa. Yaani Kondoa na Iringa ni sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Labda mungeniambia ni Dodoma. Kondoa ni wilaya ya wapi? Ya Dodoma. Kwa hiyo mwezi wa 6 tarehe 22 mpaka tarehe 26, ili narudia kwa walezi, mkapeleke ujumbe huu kwa wazazi na pengine hata kwa maparoko, sio? Kwa maparoko walijue hilo. Gharama naambiwa ni shilingi 86. 87. Meogopa? Mungeambiwa upewe 86,000 ukanunue simu, alafu upewe 86,000 ukaende Kondoa, ungechagua nini? Kweli? Sasa mbona mliguna? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona sijasikia mnashangilia? Wangapi wako tayari kwenda? Mnyoshe mkono. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani wangapi mmejilipia kuja hapa? Wangapi mmejilipia kuja hapa? Nani amelipa hapa hela kuja hapa kama hamjalipiwa? Tumsifu Yesu Kristo. Unaona sasa mnaanza kukata tamaa. Baba mkurugenzi, nadhani una kazi ya kupita maparokiani ya uhimize. Basi watoto naona hilo sasa, vingine vinaanza na kusinzia na njaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kesho ni siku ya shule, mnaenda eh? Kwa hiyo mnataka tumalize sasa, mkajiandae mkale, sio? Basi nawashukuru sana, nawashukuru walezi wenu walioongozana na ninyi kuja hapa. Niwashukuru pia mkurugenzi. Tumsifu Yesu Kristo. Na hawa na baba kwa namna pekee, baba paroko, kwa kweli tumsifu Yesu Kristo. Kongamano la mwaka huu limekuwa zuri kuliko kongamano la mwaka jana, si ndivyo hivyo? Naomba tuwashangilie walezi wetu wote. Naomba tumshangilie mkurugenzi. Naomba tumshangilie baba paroko wa Sumve. Naomba tuwapongeze na wazazi walezi wetu. Basi nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nawatakia safari njema.